Bado 30%, na hizi nazo nataka niwahakikishie kabla ya miaka 5 haijaisha, ahadi zote za Mheshimiwa Rais zilizotolewa zitakuwa zimetekelezwa na tutakuwa tumeshaanza ahadi mpya, kwa sababu tuna uhakika mtamchagua tena kwa miaka 5. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakuwa tushaanza kutekeleza ahadi mpya. Zile ahadi za zamani zote tutakuwa tushazifanya, na sasa tutakuwa tunasikiliza wananchi wanataka nini, wanaiagiza nini serikali yao, wanataka serikali yao iwafanyie nini. Basi nami nikasema ni vizuri nikiwafuata wananchi wa Basotu kuliko mimi wanifate ofisini kwangu ambako wao ni wengi, gharama ni kubwa kuliko mimi kuwafuata wao. Nikaona basi ni busara nije kwenu niwasikie pia mnasemaje, mnaniagiza nini, mnataka nini, ili kwa pamoja kama kuna mambo ambayo tunaweza tukayazungumza hapa tuyazungumze, lakini kama kuna mambo ya kuchukua na kwenda kuyafanyia kazi, na hapa niko na wataalamu watakuwa wanasikia mnasema nini, ili basi yaweze kufanyiwa kazi. Ndugu wananchi, sasa niko tayari kuwasikiliza. Asante sana.
Wenye maswali waje hapa wasogee karibu na mimi ili tuweze kutumia muda vizuri. Kwa hiyo najua hata mkinyosha mikono huko hatutaona. Sasa mwenye swali asogee tu.